Tunaendelea na somo letu la usulul fiqh, tukiwa kwenye ukurasa wa 175 wa kitabu hichi cha Alwajizu fi Usul Fiqh kilichoandikwa na Ustadhi Dr. Wahbah Zuhaili. Alqaidatu thalithatu, kanuni ya tatu kwa hapa, wadhihu dalalati wa maratibuhu, onesheo lililo wazi na daraja zake. Yani hapa ni neno ambalo hupati tabu kutafuta maana yake, ndio wadhihu dalala, onesheo la wazi kwa maana ya kwamba hili neno halikupi shida sana katika kutafuta maana. Ukishajua lugha basi we hupati tabu katika kufahamu kinachokusudiwa. Kazi yako kubwa ni kujua lugha iliyotumika tu. Ukishajua lugha iliyotumika huzunguki tena katika kutafuta maana. Hiyo ndio wadhihu dalala. Kwa maratibu una daraja zake, haiko katika daraja moja, iko katika daraja tofauti. Wadhihu dalalati, iliyo wazi onesho lake, wa madalla ala almuradi minhu, ni ile ambayo imeonesha juu ya makusudio yake, binafsi sighatihi, kwa wenyewe muundo wake, min ghairi tawakufin, pasina kutegemea, ala amrin kharijiyin, juu ya jambo la nje. Huna haja ya kitu chengine chochote, lile neno lenyewe lilivyoandikwa au lilivyosemwa, lilivyotamkwa, tayari wewe maana yake umeshaielewa kutokana na lile neno. Huhitaji msaada wa kitu chengine kutoka nje ya yale maneno yaliyosemwa. Hiyo ndio wadhihu ad-dalala. Sasa kama mtu akwambia mjinga wewe, tena hapo unahitaji wewe kutafsiriwa au kutafuta kamusi au kutafuta mazingira. Ni wazi onesho lake, upate shida wewe. Kama ile lugha unaijua basi ushafahamu anakusudia nini huyu aliyesema hivi. Narudia, wadhihu dalalati, la wazi onesheo, huwa madalla ala almuradi minhu, ni lile liloonyesha makusudio yake, binafsi sighati, kwa namna kwa wenyewe muundo wake, min ghairi tawaqufin, pasina kutegemea, ala amrin kharijin, juu ya jambo la nje ya maneno. Katika neno lenyewe umefahamu nini kilichosema. Ndio zamani sisi wakati wa malezi unaambiwa baba sema kaniletee kofia yangu. Unakwenda ukirudi unamwambia baba ulisema nikuletee nini? We utachezea bakora. Wewe wakati nakwambia masikio yako yalikuwa wapi? Nimekwambia kaniletee kofia. Sasa ule wako kaja na soksi. Kwa sababu ile ni wadhihu nini? Wadhihu dalala. Iko wazi maana yake kwamba nakwambia kalete kofia. Sasa tena unazunguka unataka kufanya nini? Tumefahamiana? Hiyo ndio wadhihu dalala. Fa in kana lafdhu la yahtamilu ta'wila, ikiwa tamko haliyumkini kurejeshwa kwengineko, wala naskhi wala kufutwa, fa huwa a'la darajati alwuduhi, hilo litakuwa ndio daraja la juu la kukaa wazi kwa maana, fi maana, katika maana yake. Wa yusamma almuhkamu, na inaitwa iliyokwisha hukumiwa ndio muhkam, imekwisha hukumiwa. Narudia, fa in kana lafdhu la yahtamilu ta'wila, ikiwa tamko haliyumkini mrejesho. Ta'wili ni kwamba lazima uende ukarejeshe kwenye aya nyingine ndo upate kitu kinachokusudiwa hasa kwa dhati yake. Na hii ndio tunaisema siku zote misimamo yetu sisi. Kama Mwenyezi Mungu akisema ana mkono, tunarejesha aya hii kwenye laisa kamithlihi shay'un au walam yakun lahu kufuwan ahad, kwamba hakuna kitu kinafanana na yeye. Kwa hivyo tukisharejesha huko tutakuja kuitafuta sasa maana ya mkono nini nini. Ikiwa akasema hakuna kitu kinafanana na yeye, alafu akasema bali yadahu mabsutatani, mikono yake imekunjuliwa. Sasa ukisema mikono kwa maana mikono tunayoelewa sisi tayari ishakuwa na mfano, na ikashasema hana mfano. Kwa hiyo tunarejesha, tukirejesha tunapata maana nyingine ya udhibiti, utawala, ukarimu, chochote kitakachopatikana. Kwa hivyo ikiwa haiyumkini kufanywa tawili wala naskhi wala kufutwa. Kufutwa maana ni sheria inafanya kazi alafu baadaye haifanyi kazi tena, na hiyo haina uwezekano tena katika dunia ya leo, kwa sababu Qur'an imeshakamilika na Mtume sallam kisha kufa, na hakuna mtu mwenye ubavu wa kusema sheria imefanyaje, imefutwa. Fahuwa fi a'la darajati alwudu'i, basi hiyo itakuwa katika ya juu daraja za wazi, fi maana, katika maana yake. Wa yusamma almuhkamu, na ndio inaitwa nini? Muhkam. Pigia mstari neno almuhkamu, hilo moja peke yake.
Ni ile ambayo huna namna nyingine yote ya kuitafsiri wala hakuna uwezekano wa kufutwa, ni lazima ifanye kazi na tafsiri yake ndio hiyo hiyo moja tu. Kwa hivyo inaitwa muhkam. Wa in kana la yahtamilu ghaira almuradi, na ikiwa haiwezekani isipokuwa makusudio hayo, wa ta'wilu na ta'wili, walakinahu yakbalu naskha, lakini inaweza kufutwa katika zama za Mtume, fa huwa almufassaru, basi hiyo inaitwa nini? Inaitwa mufassar. Piga mstari kwenye neno mufassar, atazifafanua zote, manake inaweza kwenda kutafsiriwa na aya nyingine, au ikapunguziwa nguvu na aya nyingine, au ikapunguziwa utendaji wake na aya nyingine, au ikaondolewa yote isifanye kazi na aya nyingine. Hiyo inaitwa mufassar, na atakuja kuifafanua huko, ikiwa ni aya, ikiwa ni hadithi. Wa in kana lafdhu yahtamilu ghaira almaana almuradi minhu, na ikiwa tamko linawezekana kuwa na maana isiyokusudiwa, ay yahtamilu ta'wila, kwa maana inaweza kurejeshwa ikaleta maana nyingine, wa takhsisa, na kuhusishwa kutoka upana ikaja kwenye kidogo, wa yakbalu naskha, na inakubali kufutwa, walakinahu masuqun, lakini imetiririshwa, liifadati maanahu, kuleta maana yake, almuradu minhu, na maksudio yake, wa almaqsudu asalatan, na ndio lokusudiwa kimsingi, min siyaqi, katika mtiririko, summiya nasu, itaitwa nas. Piga mstari kwenye neno nas, kwenye neno nas piga mstari, summiya nasu, itaitwa nas au dondoo. Narudia maneno haya baada ya neno mufassal. Wa in kana lafdhu yahtamilu ghaira almaana almuradi, ikiwa tamko linawezekana kuwa na maana sio iliyokusudiwa pale, ay yahtamilu ta'wila, kwa maana inawezekana kurejeshwa kwingine, wa takhsisa, na kuhusishwa, wa yakbalu naskha, na inakubali kufutwa, walakinahu masukhun, lakini imetiririshwa, liifadati maanahu, kwa kuleta faida ya maana yake, walmurad mina, muradi wake, wa huwa almaqsudu, na ndio maksudi wa asalatan, kimsingi, yani tangu mwanzo, min siyaqi, katika mtiririko wake, sumia nasu, itaitwa nas. Na huko ataieleza na utaiona nasi ilivyokaa. Kwa hivyo neno nasi ndio la kupigiwa mstari. Wa in kana lafdhu yadullu ala ma'na mutabadir minhu, na ikiwa tamko linaonesha maana inayofanya haraka kuja, na kuna maana ya haraka na maana ya kuchelewa. Tumefahamiana? Kuna maana ya haraka na maana ya kuchelewa. Kwa mfano, ukiniona mimi nimepatana na kijana mdogo alafu nikwambia huyu shemegi yangu, maana ya haraka ni kwamba nimeoa dada yake. Hiyo ndo maana ya haraka inayokuja. Lakini maana ya kuchelewa kwamba je, yeye kama kamuoa dada yangu si vile vile ni shemegi yangu? Lakini sasa ukimwangalia unamuona mdogo, sema haiwezekani kwamba huyu aoe dada yake shekhe. Lakini ikiwa ni mtu ambaye tuna rika linafanana, alafu nikwambia huyu shemegi yangu, yote mawili yanaweza kuja kichwani. Kama Amari hapa, nikisema Amari shemegi yangu, inawezekana kaoa dada yangu, inawezekana nimeoa dada yake. Sasa ipi inakuja haraka? Inakuja haraka mimi kumuoa dada yake, hamuoni nyie? Au inakuja haraka yeye kumuoa dada yangu mimi? Sasa ile almaana almutabadir, maana inayokuja haraka. Tumefahamiana? Panaweza kuwa na uwezekano wa maana mbili, lakini maana inakuja haraka. Au umepita mahala hivi ukakuta watu wengi na nini, pana sinia za pilau zinapitishwa, maana inakuja haraka kwamba pana harusi. Lakini maana inayochelewa inaweza kuwa pana msiba. Hii mara nyingi kwenye misiba watu kukaa wakapiga mapilau na nini, ni jambo linakuja lakini linachelewa kidogo, eh? Linakuja haraka kwamba unasikia viungo vya pilau unasema hii itakuwa harusi. Sasa kwa ziko maana mbili, lakini moja inakuja haraka, moja inafanyaje? Inachelewa, eh? Wa in kana lafdhu yadullu ala ma'na mutabadir minhu, ikiwa tamko linaonyesha maana inakuja haraka kutokana na tamko hilo, lakini walaysa huwa almaqsudu, lakini sio limakusudiwa, asalatan, kimsingi, min siyaq, katika mtiririko, fa huwa dhahiru, basi hiyo ndio nini? Ndio dhahiri. Umechukua dhahiri, lakini kumbe sio iliyokusu. Wa huwa aqallu al-anwa'i wuduhan, na hii ndio ya chache kuliko aina zote kwa kukaa wazi. Ile dhahiri inakuwa ni maana ya juu juu, umeifanyia haraka tu, pengine ungetulia ingekuwa ile maana ya pili ndio inayokusudiwa. Sasa kama kapita mtu ana kitambi, afu jamaa asema anafanya kazi naye yule mlaji yule. Sasa maana ya haraka ya mlaji ni nini? Akisema anafanya naye kazi, maana ya haraka mlaji unaweza kufikiri anakula sana, kumbe mlaji anaweza kuwa mla rushwa. Hiyo ni maana ya pili sasa, ambayo haikufanya haraka kuja kwenye kichwa chako. Kwa hivyo ile ya mwanzo inaitwa dhahiri na ile ya chini inaitwa batin, imejificha. Sasa wakati mwingine kumbe ile maana al-batin ndio maksudi, sio ile dhahiri.
Tumefahamiana? Mtu mwingine anaiponda nchi, anasema nchi hii inanuka. Anakusudia inanuka nini? Mitaani humu kwamba watu wa manispaa hawafanyi kazi sawa sawa, au anakusudia maana nyingine ya pili? Sasa hiyo ndio maana dhahiri na maana albatin. Kuna maana inayokuja haraka na kuna maana inayochelewa. Watakunu maratibul wadhih dalala, na itakuwa daraja la lile lo wazi onesho lake arba'an, kwa hivyo zitakuwa nne. Ya mwisho kaanza, anaanza chini, adh-dhahiru wan-nassu wal-mufassar wal-muhkam. Kule kwenye kufundisha kama utaona kaanza na muhkam, alafu kaja na mufassar, alafu kaja na nasi, alafu kaja na dhahiri. Lakini kwenye mtiririko wa kuandika huku chini anaanza na dhahiri, alafu anakuja na nasi, alafu mufassar, alafu muhkam. Na katika kuzifafanua atakwenda hivyo hivyo. Wal muhkamu awdahuha dalalan, na muhkam ndio iko wazi zaidi onesho lake kuliko zote. Thumma almufassaru, kisha anakuja mufassar, thumma an-nasu, kisha anakuja nasi, thumma dhahir, kisha anakuja dhahir. Ndio maana lile kundi linaloitwa kundi la ahlu dhahiri ni wale watu ambao wanachukua ile maana inokuja haraka tu, hawachukui maana ile iliyokwenda ya pili au ya tatu, wanachukua ile maana iliyokuja haraka. Ndio hilo kundi lilikufa, lakini lilikuwepo zamani kundi kubwa linaitwa ahlu dhahiri. Wako watu walilisababisha, lakini mtu aliyelipa umashuhuri kwa kwanza alikuwa jamaa mmoja anaitwa Daud, ndio anajulikana kwa jina la Daudu Dhahiri. Na mwingine aliotetea msimamo huyo Ibn Hazm al-Andalusi, naye akaambiwa ni katika ahlu dhahiri, lakini kuna mijadala, wengine wanasema hayumo, wengine yumo. Wako watu ambao wametetea tetea, na athari zake zinapatikana hata katika haya makundi yanayokuja sasa. Unaona wengine wanachukua misimamo ya ahlu dhahiri, yani anachukua maana inayokuja haraka tu, ile maana inayochelewa haifikirii. Ukipeleka kwenye maisha hawako hivyo, lakini ukija kwenye taaluma wanakuwa hivyo. Kwenye maisha yenu ukimkuta tu, siku moja alimfanyia utani mmoja, nikamwambia, "Eh bwana, una chochote hapo?" Anasema sina kitu. Una kitu vipi? Umevaa nguo, umeanza na chupi, eh? Una kitu vipi? Unacho kitu. Vitu hasa unavyo si kimoja. Lakini wewe una chochote hapo? Akasema sina kitu. Nikamwambia umechukua maana ngapi hapo? Kachukua maana yake sina pesa. Na vile mwambie una chochote, maana yake ikachukulia kwamba una pesa, na ndipo hasa nilipokusudia. Lakini nataka kumpa mtihani kwa na wewe kumbe unakubali kuchukua maana ya pili au maana ya tatu katika maneno. Inakuwaje tena huku kwenye dini hutaki? Unataka huku kwenye maisha tu. Kumbe unakubali maana ya pili na tatu inakuwa ni sehemu ya kuzungumza. Kwani Mungu hajui kwamba binadamu anazungumza kwa maana ya pili au maana ya tatu? Kwa hivyo kwa nini aseme nao kwa namna tofauti na maumbile yao yalivyo? Kwa hivyo nakuuliza na wewe una chochote hapo? Lazima uwe nacho tu chochote. Huwezi kuwa huna chochote. Haya, tunaanza na adh-dhahiru sasa. Katika mtiririko tuna nini? Tuna adh-dhahiru. Adh-dhahiru inda al-usuliyina, iliyo dhahiri kwa watu wa usuli, wa ma dalla ala al-muradi minhu bi nafsi sighati, ni ile ambayo imeonyesha muradi wake au maksudi yake kwa muundo wenyewe wa maneno ulivyo, min ghairi tawaqufin ala amrin khariji, pasi na kutegemea jambo jingine lolote la nje ya maneno yaliyosemwa. Neno lile lililosemwa lile lile limekupa maana lenyewe, limejitosheleza, halihitaji kitu kingine chochote. Kwa hivyo unaichukua maana iliyoko juu iliyojitokeza kwenye maneno, uende kokote, hiyo ndio nini? Ndio dhahiri. Walakin, lakini basi, lam yakun almuradu minhu, haijawa makusudio yake huwa almaqsudu wa salata, ndio makusudio kimsingi minasiyaki, katika mtiririko wa maneno. Pengine imejitokeza, wanasema wale watumizi wa maneno ya Kiingereza by the way, yani imejitokeza ndani ya mazungumzo, lakini hukukusudia kuzungumza hilo. Walikuwa wanakusudia kuzungumza jambo jingine, lakini hilo likafanyaje? Likaingia. Makhatibu wa Ijumaa anaweza kuwa na mada yake, lakini katika mada anatoka kidogo nje, ndani ya yale mazungumzo linaweza likaingia jambo jingine ambalo hajakusudia kulizungumza, likaingia katika yale maneno yake. Kwa hivyo ndio dhahiri, yani mtiririko wa maneno haukukusudia kuzungumza jambo hilo, umekusudia kuzungumza jambo jingine kabisa. Yani kwa mfano wewe umealikwa shughuli, kama bwana wewe tunakualika chakula cha usiku nyumbani na nini, mkazungumza pale, afu kaambia bosi, lakini mimi nina tatizo la sukari. Katika mazungumzo yenu ilikuwa mambo ya kualikwa tu, umekubali hujakubali, lakini ndani yake imeingia na tatizo la nini? La sukari. Maana yake unawatanabaisha hivyo vyakula vyenu mtakapoviandaa huko, mzingatie kwa mimi na tatizo la nini, isije kuwa hapa pana ndizi mbivu za nazi, hapa pana tambi, huku umeelekea na halua, Kwa hivyo utaniumiza, ninavitaka alafu siwezi. Kwa hivyo unaingiza tu by the way katika mazungumzo, lakini mazungumzo yalikuwa ni mwaliko, hayakuwa habari za wewe unaumwa, una ugonjwa gani. Lakini sasa imeingia katika mtiririko, sasa hiyo inaleta habari ya dhahiri. Kwa hivyo unaweza kwenda ukaokota hoja katika kitu kinazungumza jambo jingine kabisa, lakini ukaiokota hoja mle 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 ndani. Hatari bwana. Wayahtamilu ta'wila, na inawezekana ikarejeshwa kwengine huko tukapata maana tofauti. Nahu qawlihi ta'ala, mfano kauli ya Mwenyezi Mungu aliyosema hivi, wa halallahu al-bai'a wa harrama riba, na hali ya kuwa amehalalisha Mwenyezi Mungu biashara na kuharamisha riba. Hiyo ni Suratul Baqara kwa aya zilizotajwa. Dhahirun fi ibahati al-bai'i, iko wazi katika kuhalalisha biashara, wa tahrimi riba, na kuharamisha riba. Walakin hadha al-ma'na, lakini maana hii lam yakun maqsudan asalatan, haikuwa ni makusudio kimsingi min siyaqi al-aya, katika mtiririko wa aya. Wa inma siqat, lakini imetiririshwa aya hii liraddi ala al-yahudi, kwa kuwajibu mayahudi alqailina, wanaosema bi anna al-bai'a mithlu riba, kwamba biashara ni kama riba. Fa hiya masuqatun linafi al-mumathala, kwa hiyo imetiririshwa kukataa mfanano baina al-bai'i wa riba, baina biashara na riba, la libayani hukmi kulli minhuma, si katika kubainisha hukumu ya kila moja katika hayo. Mayahudi hasa walioishi pale Madina walikuwa riba kwao ni msingi wa uchumi, mikopo yao yote inakwenda kwa riba, na ndio mpaka leo unakuta benki za kidunia bado zinakwenda katika msingi wa riba, na hatujaweza duniani kujikwamua kutoka kwenye riba katika mambo ya fedha duniani. Tunapunguza makali tu, lakini hatujaweza kujikwamua. Wakomunisti wamejaribu sana, kwa sababu nao wanakataa riba. Wakati ule wa vita baridi kati ya Marekani na Urusi, walikuwa wanajitahidi sana kuhakikisha kuwa hakuna riba katika mabenki ya dunia, lakini pia wameshindwa. Waislamu tunapiga kelele sana, lakini bado hatujafanikiwa kuifanya dunia nzima ikubaliane na sisi kukataa mfumo wa riba katika mambo ya fedha. Ndio maana zinaanzishwa hizi benki kupunguza makali tu. Unajua wewe, mimi na wewe, unajua mimi nishalikwa kwenye mada hiyo kuzungumza na nini na nini. Kupunguza makali ya riba, lakini uchumi wa dunia bado unatawaliwa na nini? Na riba. Sasa Mayahudi wao walikuwa wanapenda sana riba, na mpaka leo ndio kazi yao kubwa, wanapenda riba, na wao ndio wakubwa walioanzisha riba ikaenea sana katika dunia. Sasa pale Madina Mtume sallam aliwakuta Mayahudi wako hivyo, na Suratul Baqara ndio sura ya kwanza kuteremka Madina. Kwa hivyo imekuja kuonesha kuwa biashara na riba ni vitu tofauti. Akasema dhalika biannahum qalu innamal bai'u mithlu riba wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Imekuwa hivyo kwa sababu wao wamesema, maanake inawaelezea Mayahudi kumdhulumu mtu kwao ni jambo la kawaida. Imekuwa hivyo kwa sababu wao wamesema biashara na riba ni sawa sawa, kwa sababu vyote viwili vinaleta faida. Ukifanya biashara unapata faida, na ukimkopesha mtu kwa riba unapata nini? Faida. Kwa hivyo akasema ni sawa sawa tu. Kwa hivyo riba na biashara kitu kimoja, na ndio maana unakuta katika system za fedha riba inaitwa interest, yani faida, maslahi. Hawaipi jina baya, wanaipa jina zuri. Ndio ukitaka wewe kitu kibaya kipendeze, anza kukibadilisha jina. Na ukitaka kitu kichukiwe hata kama kina jina zuri, we badilisha au kidogo ongeza kitu. Kama mbwa, ukitaka achukiwe sema jibwa, basi litachukiwa zaidi kuliko ukisema mbwa. Lile jibwa maanake sasa lishakuwa lina kera kuliko mbwa. Kwa hivyo siku zote ukitaka kitu kipendeze au kichukize, kibadilishe jina. Wale ni wapenzi, usema marafiki wale, yule ni girlfriend wake, rafiki yake wa kike, na yule rafiki yake wa kiume. Unapunguza yale makali katika maneno. Kwa hivyo wao riba wamepunguzia makali katika maneno, lakini riba ni riba tu. Sasa wao wakasema biashara na riba ni kitu kimoja, kwa tunapata faida. Wakasahau kitu kimoja au wakakiacha kwa makusudi. Kwenye biashara mwenye mtaji ana faida na hasara. Kuna siku anapata faida, kuna siku anapata nini? Lakini kwenye riba mwenye mtaji hana hasara. Siku zote yeye apate tu, hakuna cha kukosa. Kwa hivyo vipi utafananisha mambo mawili haya kuwa ni sawa sawa? Na ukichukua falsafa ya biashara ni kwamba siku anapopata faida yule mfanyabiashara, manake kaichukua kutoka kwa wateja ile faida. Na siku anapopata yeye hasara, wateja wamechukua kwake. Kuna hasara anaipata vipi? Hasara ya mfanyabiashara Ni faida kwa wale wasiofanya biashara, na faida ya mfanyabiashara ni hasara kwa wale wanaofanya biashara. Ndio give and take inakwenda hivyo, nipe nikupe. Kuna siku naye anapungukiwa, kuna siku wanaongeza, na ndio maana wakati mwingine anapunguza mwenyewe bei hata visije vikadoda. Kwa hiyo biashara ina nafuu kwa sababu inamtafuna huyu na huyu kwa kila namna, na kila mmoja anapata kwa upande. Lakini riba inamtafuna anayekopa tu na inampa faida mwenye mtaji tu siku zote. Kwa hivyo si vitu vya sawa. Sasa wao wasema dhalika bainahum qalu innamal bai'u mithlu riba. Mwenyezi Mungu asema wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama, na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu kaihalalisha biashara na kuiharamisha riba. Kwa hivyo hukumu ya uharamu wa riba imekuja katika mjadala tu wa wale Mayahudi juu ya kuona ile riba na biashara ni kitu kimoja. Mwenyezi Mungu angeweza kujibu asema hata hivyo ni vitu tofauti basi, lakini akaongeza na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu kaihalalisha biashara na riba kaiharamisha. Kwa hiyo tumepata kitu chengine katika mtiririko wa maneno, hukumu ya uhalali wa biashara na uharamu wa nini? Wa riba, ambayo haikuwa makusudio katika mtiririko wa maneno, na hiyo ndio inaitwa nini? Dhahiri. Yani jambo limejitokeza ndani ya mtiririko wa maneno bila kukusudiwa tangu mwanzo. Huo mfano mmoja, lakini mwingine unaweza kusaidia. Wa qauluhu ta'ala, na kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema hivi, fankihu ma taba lakum, oeni vitakavyokuwa vizuri kwenu, minan nisai, katika wanawake, mathna, wawili wawili, wa thulatha, watatu watatu, wa rubaa, na wanne wanne, kila mtu na uwezo wake na tani yake. Fa in khiftum, ikiwa mtaogopa, alla ta'dilu, kwamba hamtofanya usawa baina wake zenu, hamtofanya uadilifu, fawahida, basi huyo huyo mmoja anatosha. Aya hii ina mambo mengi kweli, lakini tuko kwenye somo kama mfano, tuchukue kile kipengele kinachohusu tu. Lakini tukiamua kuizungumza aya hii si mchezo. Maana kuna watu wanapenda kuoa wake wengi, alafu uwezo wa kutenda haki baina wake hawawezi. Mwenyezi Mungu anasema wa in khiftum alla ta'dilu fawa. Tena mkiogopa tu, sio kwamba mkithibitisha, mkiogopa tu kwamba siyawezi mama, bakia na huyo huyo mmoja, kule kule kuogopa tu. Sasa watu hawaogopi na halafu hawafanyi uadilifu, wanakimbilia tu kupachika, wengine wanasaidiwa kazi. Haya, twendeni. Huo sasa unakuwa mtihani mkubwa. Usishtuke aliposema wanasaidiwa kazi, sio hiyo iliyokusudiwa wewe. Wa qauluhu ta'ala, na kauli yake Mwenyezi Mungu, maneno haya ni dhahiri. Fankihu, oweni, ma taba lakum, vilipokuwa vizuri kwenu. Taba inatokana na tayyib, Minan nisai, katika wanawake, mathna, wawili wawili, wa thulatha, watatu watatu, wa rubaa, wanne wanne. Nilikutana na mtu mmoja Kigoma akasema inafaa kuoa wake 9. Akasema mathna wawili, wa thulatha watatu, ushakuwa watano, wa rubaa wanne, ushakuwa 9. Kachukua 2, 3 na 4. Anawavuruga watu vichwa kweli. Nikakutana naye mimi kwenda kule kwa gwanda la chama kinachotawala, sikwenda kule kama shekhe. Lakini nilipoona mambo mengine yanazidi nikasema ili gwanda ngoja likae pembeni, nifanye na hizi kazi za ushehe, angalau iandikwe kwamba alifika hapa. Kwa hivyo nikamtafuta yule. Ndio wakati ule uko kwenye yale mambo yako. Basi tukakutana naye yule bwana. Huyo bwana ni mbishi kweli kweli. Kumshinda kazi kweli kweli. Sio kwa sababu ana hoja, kwa sababu ana kichwa kigumu. Wenyewe kule Kigoma wanasema ana kichwa cha mawese. Ile chikichi, unajua chikichi ngumu kweli kweli. Ukitafuna utangoka meno hayajavunjika, Ngumu. Ana kichwa cha mawese. Basi mwisho wa yote, kufupisha mijadala, nikamwambia nini tofauti ya ithnaini na mathna katika lugha ya Kiarabu? Ithnaini ni mbili na mathna, thalatha ni tatu na thulatha, arbaa ni nne na rubaa. Neno likibadili muundo linabadili na maana. Nini tofauti ya ithnaini na mathna na thalatha na thulatha na arbaa na rubaa? Ikabainika kwamba yule bwana ana Kiarabu kidogo, ana Kiarabu cha kutosha cha kuingia kwenye ulingo wa kushindana. Maana yake yani maeneo ya ushindani uwe na Kiarabu cha kutosha kuingia kwenye ulingo wa kushindana, sio ile Kiarabu kidogo tu.
Sasa ngambia basi ukenda kwenye makamusi yote lugha ya Kiarabu utaambiwa ithnaini ni mbili, mathna viwili viwili au mbili mbili. Huku kwetu zamani tulikuwa tunakaa na dada zetu wanacheza mdako, moja moja kitango pepeta, mbili mbili, tatu tatu, anarusha ndimu alafu anazivuta moja moja, maana yake anatakiwa avute moja, mbili mbili avute mbili, tatu tatu avute tatu, na kurudisha ndo hivyo hivyo. Sasa kwa hivyo hapa manake ni mpigo mbili mbili, manake kuweka wawili, tatu tatu kuweka watatu, na nne nne kuweka wanne. Sasa hii ni staili tatu hizi, ukitaka utafanya wawili wawili, au ukitaka utafanya watatu watatu, au wanne wanne, kwa maana mtu anaweza kawa wawili au akawa watatu au akawa wanne. Na nikampeleka kwenye ile aya nyingine inasema ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa rubaa yazidu fil khalqi ma yasha'u. Tukaenda sana huko, lakini tena kafika mahala akakwama, hachomoki. Kwa hivyo hapa hatuzungumzii idadi, tunazungumzia mitindo. Mathna kwa mtindo wa wawili, thulatha kwa mtindo wa tatu, na rubaa kwa mtindo wa wanne. Sio kuchukua mitindo yote kwa wakati mmoja. Ni sawa sana kusema vyombo vinapotembelea barabarani viko vyenye maringi mawili ambayo itakuwa ni baskeli na pikipiki Vespa, na viko vyenye maringi matatu ambayo itakuwa ni bajaji, na viko vyenye maringi manne ambayo itakuwa ni magari haya kawaida. Lakini sasa tena uchukue hiyo hiyo gari moja ina mawili, ina matatu, ina manne, yatakuwa maringi mangapi? 7. Gari yenye maringi 7 iko wapi? Haipo yenye maringi 7. Tumefahamiana? Kwa hivyo havichanganywi, kila kitu kinakaa peke peke yake. Haya, kwa hivyo oweni namna hiyo. Fa in khiftum alla ta'dilu, ikiwa mtakuwa na hofu kwamba mtofanya uadilifu, basi fawahida, mbakie na huyo huyo mmoja tu. Na hii nayo watu wengine wanaielewa vibaya, wasema Mungu kaanza na wawili. Kaanza na wawili vipi? Kasema fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, ikiwa mtaogopea kufanya uadilifu mbakie na mmoja. Sasa atakuwa kaanza na wawili vipi? Kaanza na mmoja. Wao wanachukulia ile ilipoanza fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna thulatha wa rubaa, lakini mbele zikasema fa in khiftum alla ta'dilu, ikiwa mna wasiwasi kwamba mtafanya uadilifu mbaki na mmoja. Yule mmoja hakumtaja kwa sababu ndio ordinary, ni kitu cha kawaida hicho cha mtu kuwa na nini na mmoja. Kwa hivyo ndo asili, sio kwamba Mungu kaanza na wawili, asili ni mmoja. Na kubwa zaidi, rudi kwa Adam, alikuwa na wake wangapi? Si ndo asili? Kama unataka asili, Adam alikuwa na wake wangapi? Kama ingekuwa Mungu anataka kuanza na wengi, kwa nini amuumbe Hawa peke yake? Si angeambia Adam nakuumbia wanne tayari kabisa, au hao saba kama alivyotaka yule jamaa kule. Dhahirun fi ibahati zawaji, aya hii iko wazi katika kuhalalisha kuoa. Wa huwa maana, nayo ni maana lam yuqsad min sawqi al-aya, haikukusudiwa katika mtiririko wa aya au mswago wa aya. Wa inama hiya sikhat li bayani ibahati ta'addudi zawjati, lakini imetiririshwa katika kubainisha kuhalalisha kuwa na wake zaidi ya mmoja, ndio madhumuni yake. Wa hukmu dhahiri, na hukmu ya dhahiri, ujubu al-amali bimaanahu, kupasa kuifanyia kazi maana yake, almutabadiri minhu, inayokuja haraka katika aya hiyo au maneno hayo, qat'an, kwa uhakika, wa yaqinan, na yaqini, isitiliwe shaka kwamba ile maana inayokuja kwanza ndio ya kushika, haina shaka yote na ni yaqini. Illa mpaka idha qama dalilun, itakaposimama hoja yaktadhi aludula anhu, inayoamua kuachana na ile maana ya kwanza kwenda kwenye maana ya pili. Kwa hivyo siku zote kwenye dhahiri tunashika maana ya kwanza mpaka tupate hoja ya nguvu ya kutuambia hapa shikeni maana ya nini ya pili au maana ya tatu, lakini tutachukua maana ya nini, maana ya kwanza. Nasema kuna askari mmoja wamemvua kofia, kwa hivyo maana ya kwanza ni kwamba kavuliwa nini, lakini maana ya pili kavuliwa cheo, kashushwa cheo. Sasa hatukimbilii kwenye maana ya pili mpaka tuende kwenye maana nini. Ukikuta kwenye gazeti imeandikwa afande avuliwa kofia, si utajua story ni kwamba kuna askari kavuliwa nini. Sasa ukenda ndani ikisema ameondoshwa, ameshushwa cheo, kafukuzwa, itakuwa kakusudia maana ya pili, sio maana ya kwanza. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hiyo tunakwenda kwenye maana ya kwanza mpaka ije hoja. Wayahtamilu ta'wila, na inawezekana ikatafsiriwa penginevyo kwa mrejesho, ai kwa maana sarfuhu, kuiondoa kwake, an dhahiri, na dhahiri yake, wa iradati, na kukusudia maana akhar minhu, maana nyingine kutokana na hiyo.
Wa yakbalu naskha aidan, na inakubali kufutwa. Lakini vyote hivi mpaka vije kwa hoja. Sisi tunashika ile ile maana ya kwanza kama hatujapata hoja ya kutupeleka kwenye maana ya pili. Tunashika maana ile ya kwanza kama hatujapata hoja ya kuturejesha kwenye aya nyingine. Tunashika maana ile ya kwanza kama hatujapata hoja kwamba hii imefutwa sheria yake. Hivyo vyote mpaka isimame nini? Hoja. Sisi tunashika maana ya kwanza alafu ndo tunatafuta kama kuna hoja, tunaacha maana ya kwanza tunakwenda maana ya pili. Kwenye mifano utaifahamu. Watawiluhu, na kuirejesha kwake, inkana aman, ikiwa ni pana, yahtamilu takhsisa, inawezekana ikapata umaalum, katakhsisi kauli taala, kama kuhusisha kwa kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema wa halallahu albai'a, Mwenyezi Mungu kahalalisha biashara. Kwa dhahiri ya aya biashara zote halali, kila biashara Mungu kaihalalisha, lakini binahi rasuli, kwa kukataza Mtume salama ambaye gharari, bei ya hadaa, bei ya utapeli kaikataza, wa mbai ma laisa inda linsani, na kuuza mtu kitu ambacho hana. Hizi Mtume kazikataza. Kwa hivyo kule kwamba Mungu karuhusu biashara, ingekuwa biashara yote imeruhusiwa, lakini Mtume kaja kataja orodha ya biashara, sema hii na hii na hii hazimo, kaziondoa. Kama hiyo bai'ul gharari, bei ya kuhadaa, manake ndio utapeli. Unamuuzia mtu kitu sivyo vile ambavyo mmekubaliana, hakina quality ile, zote Mtume kazikataza hizo. Na kuuza kitu ambacho huna. Madalali wakati mwingine wanafanya. Yaani wewe kama unakwenda kumfanyia mtu dalali, usipokee pesa kwanza mpaka kwa yule ambaye ana ile mali yenyewe. Lakini kitu si chako unamwambia. Zamani watu wa bara walipigwa sana mtaa huu wa Mchangani. Na mtaa huu katika miaka ya 80 ile kwenda 90 ulikuwa una biashara kubwa sana za vitu ambavyo Dar es Salaam havipatikani. Sasa anashuka mtu hapa, anakuja na boti asubuhi, pengine ataondoka na boti ya jioni, Si mwenyeji. Anaambiwa na mtu unataka kitu gani? Nataka hichi, nataka hichi. Basi anaambiwa subiri, nipe pesa. Anampa pesa, anawekwa mahala kwenye baraza. Jamaa wanaingia kwenye maduka humu, wanapatana bei wanaotaka wao. Alafu akamwambia kwenye risiti niongezee. Kinaongezwa cha juu pale. Alafu anakuja anakabidhiwa na bwana risiti yake, watu wametafuna wameramba kile cha juu, alafu naye anatoa na bakshishi, asante kwa kunisaidia. Walipigwa sana watu, sijui kina Amari mlifanya kazi hizo au nini, wenyeji wa mtaa huu. Lakini zilifanyika, unajua. Wali. Sasa ile ndo utapeli sasa ule. Hapa hapa ilifanyika mtaa huu, wala msifikiri mko kwenye msikiti wewe hapa kwa watu hawakufa. Na wengine mumu msikitini. Mungu awasamehe tu makosa yao. Ahmad ulifanya wewe bwana, mimi sikufanya. Basi ni kichwa. Umefahamu? Sasa ndio bai'ul gharari? Bai'ul al-gharari? Za hadaa hizo hazitakiwi. Au kuuza mtu kitu hana, anajifanya yeye ndo anacho. Unaweza kufika kwenye duka fulani ukauliza kitu fulani, mnacho? Tunacho. Kiko store. Wanapatana, wanakubaliana pale, analipa, jamaa anachomoka, chwa, subiri nikakuchukulie. Anakwenda ananunua kwingine, anapatana nako, akirudi anamtafuna huko, anamtafuna, malaisa enda huo. Anauza mtu kitu wala hana. Rasta anacheka, ndo biashara zake Rasta. Baskeli zote anazo yeye yule.
Wale wanaoficha alafu wakaona kimeharibika, baadaye wakaja kauza bei ya chini.
Ile mbali ulanguzi na vile vile umekatazwa. Ule ndo ulanguzi. Wayamnauna almaun. Almuhimu hayo kayakataza Mtume sallam katika biashara na nyinginezo nyingi. Hizi kazitolea mfano tu hizi mbili. Kuuza mtu kitu ambacho hana, Ma laisa inda. Wa in kana khasan, na ikiwa aya hiyo ina umaalum, ihtamala, itawezekana iradatu maana almajazi anhu, kukusudia maana nyingine ya kuvusha. Wa in kana mutlaqan ihtamala taqyid, na ikiwa mutlaq inawezekana kwamba imefungwa. Tumeshasoma habari za khas na am na mutlaq na muqayyad. Mithlu taqyidi qawlihi ta'ala wa ahalla lakum wa uhilla lakum ma wara'a dhalik, na mmehalalishiwa nyinyi wasiokuwa hao. Hii ni suratu Nisa'i, baada ya kutaja hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum, mmeharamishiwa nyinyi kuwaoa mama zenu, binti zenu, orodha ya wanawake wote ambao ni haramu kuwaoa. Baada ya kumalizika ikasema wa uhilla lakum ma waraa dhalikum, na wamehalalishwa kwenu wasiokuwa hawa tuliowataja kwenye orodha. Kwa hivyo waliobakia wote watakuwa nini? Halali kwa mujibu wa aya hii. Lakini Mtume sallam akaja akaongeza orodha, Biadami ziyadati ala arba, kwa kuto kuongeza wanne, biqauli ta'ala mathna thulatha ruba, wa bihadithi nahi, na kwa hadithi ya kukataza anil jam'i baina almar'ati wa ammatiha au khalatiha, hadithi ya kukataza kumkusanya mwanamke baina mke na shangazi lake, au mwanamke na mamake mkubwa mamake mdogo, wasiolewe pamoja. Haikutajwa kwenye Qur'an. Qur'an imesema wa antajma'u bainal ukhtaini, hamruhusiwi kuwakusanya ndugu wawili wote wakawa wake zako ndugu wawili, ama wakiwa baba mmoja mama mmoja, au baba mmoja tu au mama mmoja tu, hawezi kuwa wake zako kwa wakati mmoja. Unaweza kumuoa mmoja akafa ukaoa mwingine, au ukamwacha ukaoa mwingine. Na ukimwacha pia karaha, kwa sababu sasa ule wivu na uhasama umeingiza ndani ya ndugu. Lakini ikiwa kafa itapendeza, na hasa kama ana watoto, kwa sababu huyu ndugu yake atakuja kulea watoto wa dadake, itakuwa yule mama yao wa kambo na mama yao mdogo kwa wakati mmoja, na kwa hivyo hata ile chuki itakuwa haipo baina yao, eh? Kwa hivyo hiyo akaiongezea Mtume kwamba haiwezekani baina mwanamke na shangazi yake vile vile isifanyike, na baina mwanamke na mamake mdogo mamake mkubwa pia isifanyike, ingawa hii haikuwemo kwenye aya. Aya ilishasema uhilla lakum ma waraa dhalik. Ndio maana kauli ya mwanzo kabisa ya Abu Hanifa alisema ni halali mtu kumuoa mwanamke na shangazi lake kwa wakati mmoja, na mtu na mamake mdogo mamake mkubwa kwa wakati mmoja, alisema hivyo. Lakini ilikuwa hadithi hii hajaipata. Ilipokuja kupatikana hadithi hii wakasema haifai. Baada ya kupatikana hadithi, ilikuwa haijapatikana hadithi, akasema uhilla lakum ma waraa dhalik. Na katika dhehebu la Shia ilitoka mwanzoni fatwa hiyo kwamba si haramu, lakini naona imerekebishwa sasa fatwa yao, wanasema hapana, kwa sababu inaleta ugomvi baina mtu na shangazi yake na mtu na mamake mdogo mamake mkubwa. Lakini iwe ni moja kwa moja ule ushangazi wenyewe au mama mdogo, sio kwamba ndugu na mama yangu na yeye kumbe ni kwa mama mdogo kwa mama mkubwa na mama yangu, au huyo yuko mbali huyo, au ndugu na baba yangu kwa maana wao baba zao ndugu, huyo shangazi wa mbali anazungumza yule shangazi wa moja kwa moja, au mama mdogo mama mkubwa wa moja kwa na mama yako. Hawa kuwaweza kuwaweka pamoja mtu na mama yake mdogo, mtu na shangazi yake ndani ya ndoa moja, Mtume kakataza. Kwa hivyo inaingia katika orodha, naye ana haki ya kukataza. Hiyo ndio dhahiri. Tumemaliza kueleza dhahiri na mifano yake, yani ile maana ya kwanza inavyokuja katika aya, lakini inaweza kwenda kuwekwa tena ikaongezewa maana kupitia aya nyingine au hadithi iliyo sahihi. An-nasu dondoo, an-nasu dondoo huwa mazdada wuduhan, ni ile iliyoongezeka uwazi wake ani dhahiri kuliko ile ya dhahiri, lakini biqarinatin, kwa dalili, taktarinu bilafdhi, inayoambatana na tamko lenyewe, minal mutakallim, kutokana na msemaji mwenyewe. Kwa hivyo huyu msemaji kayaweka wazi zaidi maneno, ndio nasi. Nasi ni maneno ambayo msemaji mwenyewe kayaweka zaidi wazi. Ndio maana wakati mwingine mtu anazungumza na mbwa, fafanua, maana yake nini? Uyaweke wazi zaidi. Ukiacha hivyo atakuwa dhahiri. Yakiwa dhahiri watu wanaweza kuchukua maana ya kwanza, waweza kwenda kuchukua maana ya nini? Ya pili. Fafanua, weka wazi. Huyu mpumbavu sana. Mpumbavu vipi? Fafanua. Kwa sababu Pemba ukisema mpumbavu hasa kule vijijini ishaleta maana nyingine. Au unasemaje kanga gani? Atapigana mtu, mimi mpumbavu, mimi mpumbavu, Nyie mshajua maana ya pili? Wewe umejua maana ya pili mpumbavu? Anasemea puani kidogo. Anasemea puani. Haya, ala kuli hali. Kwa hivyo ina maana nafsi ni ile ambayo maneno yake yameshakaa wazi, sasa msikilizaji hapati tabu tena wala huzui maswali. Wadalla binafsi sighati, na ikaonesha kwa muundo wake wenyewe, ala almaana almaqsudi, juu maana makusudiwa salatan kimsingi, min siyaqi, katika mtiririko wake. Wayahtamilu ta'wil, na inawezekana ikarejeshwa kwingine. Wayakbalu naskha, na inakubali kufutwa, wa takhsisi, na kuhusishwa kama ilikuwa pana. Faqauluhu ta'ala wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba, al-Baqara, nassun yadullu ala nafi tamathuli, inaonesha kukataa mfanano baina al-bai'i war-riba, baina biashara na riba, fil hilli wal hurmati, katika uhalali na katika uharamu. Wa huwa maana, nayo ni maana mutabadirun fahamu, inafanya haraka fahamu yake, min lafdhi, katika tamko, wa maqsudun asalatan, na inakusudiwa kimsingi, min siyaqihi, katika mtiririko wake.
Liannahu jaa liraddi, kwa sababu imekuja kuwajibu ala alyahudi, mayahudi alqailina fi ma hakahu alquran, wanaosema kama ilivyonukuliwa na Quran, innamal bai'u mithlu riba, kwamba biashara ni sawa sawa na riba. Wa qawluhu subhana, na kauli yake Mwenyezi Mungu tena, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna thulatha wa rubaa, oweni vilivyo vizuri kwenu kwa katika wanawake wawili wawili, watatu watatu na wanne wanne. Nasun ni maelezo ya wazi, yadullu ala kasri ibahati nisai ala arba, inaonesha kufunga uhalali wa kuoa wake zaidi ya wanne, mwisho wanne, huwezi kuoa zaidi ya wanne, mwisho wanne. Wa huwa almaana alladhi siqa alkalamu liajli, na ndio maana iliyotirishwa maneno kwa ajili yake, biqarinatin siyaqia, kwa dalili ya mtiririko. Ya kauluhu ta'ala baada idhin, na ni kauli ya Mwenyezi Mungu baada ya hapo aliposema fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, ikiwa mnaogopa mtofanya uadilifu bakini na yule yule mmoja, msende tena kwenye wawili watatu wala wangapi, wanne. Wa kauluhu azza wa jalla, na kauli yake mtukufu aliyetukuka aliposema fatalliquhunna liiddatihinna, wapeni talaka zao kwa ida zao. Yani iwe sasa akiachwa anakwenda kuhesabu ida moja kwa moja kwa moja. Nasun yadullu ala bayani wakati sunna, inaonesha ya kubainisha wakati wa sunna, inda iradati talaq, wakati wa kutaka kutoa talaka. Lianna alkalama sikha lidhalika, kwa sababu maneno yametirishwa kwa ajili hiyo. Hakufafanua hapa, lazima tufafanue kidogo. Wakati, unajua mwanamke kumwacha kuna wakati inakuwa ndio utaratibu. Tukisema sunna manake utaratibu, si sunna manake sunna ya Mtume. Neno sunna litafsiri hapo utaratibu. Kuna kuacha kwa kufuata utaratibu na kuacha bila kufuata utaratibu. Kuacha kwa kufuata utaratibu, mwanamke awe katoka kwenye ada yake ya mwezi, alafu kashasafika, hujamgusa, ndio unampa nini? Huo ndio utaratibu. Ni kama vile ikiwa mtu unataka kumwachisha kazi, unatakiwa usubiri mwisho wa mwezi, ushampa mshahara wake, alafu ndo unamwandikia barua kwamba kazi basi. Ndio utaratibu. Lakini watu wanaweza kukuachisha kazi katikati ya mwezi, mwanzo wa mwezi, mara mshahara wako mwezi ule ndio haujulikani, vurugu. Lakini utaratibu mzuri kumwachisha mtu kazi, unasubiri anamaliza mwezi ule, unampa mshahara wake na barua yake, bwana tumemaliza mimi mkataba na haki yako hii. Tumefahamiana. Hata kumhamisha mtoto skuli, shule, usimhamishe katikati, mitihani karibu na nini, unamvuruga. Subiri kamaliza mitihani, hata kama atasubiri matokeo anakwenda kwingine, unamhamisha. Au ndo unataka kuanza mwaka wa masomo ndo unamhamisha. Lakini kuhamisha katikati unamvuruga. Sijui tumeelewana vizuri eh? Au wewe umetoa oda ya chakula, watu wesha mchele wesha ukosha, wanataka kuanza kupika, unasema na cancel order. Wafanye nini sasa? Kile chakula ulichokuwa ushaanza. Lakini kama umeagiza alafu unataka ku cancel order, unasema jamani bado hamjaanza kupika, basi futa ile order. Inakuwa ni kazi rahisi. Sasa mwanamke ili aachwe katika utaratibu, kusubiri kaingia kwenye siku zake, katoka kasafika, hujamgusa sasa. Sio unatandika alafu unatoa. Utoe hujatandika. Anaondoka safi, Hamna kitu. Ndio utaratibu. Kwa hivyo fataliquhunna liiddatihinna, wacheni kwa ajili ya ida zao, maana kwa kufuata utaratibu. Najua kuna wengi humu hawajui habari hizi, ndio maana nimechukua muda kidogo kuzifafanua. Hawajui kwa sababu hawajaingia mambo haya. Liana alkalama siqa lidhalika, kwa sababu maneno yametirishwa kwa ajili hiyo. Wa qawluhu ta'ala, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, na alichokupeni mtume chukueni. Wama nahakum anhu, na alichokukatazeni fantahu, kiacheni au komeni. Aya hii ilitupa shida siku moja kwenye mjadala, mpaka tukafika mahala tukasema kumbe aya kwa mtiririko ilikuwa inazungumzia kugawa ngawira. Sasa ile ngawira Mtume sallam alikuwa ikiletwa kama ile ya pamoja, umepigana, kuna zile ambayo kapata mtu mmoja mmoja na ile mliopata kwa pamoja. Ikija ile Mtume anachagua baadhi ya vitu anaweka pembeni, anasema hizi hivi viacheni, alafu wengine anasema hivi vichukueni, hivi chukueni, hivi chukueni. Sasa kuna baadhi ya masahaba wakawa anakipigia jicho kile ambacho ameambiwa akiache, mnifahamu, na kile alichopewa achukue, anaona hichi nini, bora ningechukua kile. Sasa aya ikasema wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu, Kila alichokupeni chukueni, kila alichokatazeni kiacheni pale pale. Kuna hesabu nyingine. Kwa sababu Mtume sallam kama kiongozi, zile shida za watu wote alikuwa analetewa yeye. Sasa ikipatikana ngawira ya pamoja, anaangalia zile shida kubwa za watu. Kwa hivyo nyingine anakwenda kutatua shida za watu ndani ya jamii kwa zile zilizokuwa pale ngawira kubwa kubwa. Kwa hivyo mwingine ana tamaa yake, pengine yeye hana shida yoyote, lakini anataka kile kitu ajisifu nacho, ajirembe nini huku pengine kumbe kinahitajika kwa ajili ya jambo jingine. Ndo aya imekuja hivyo. Sio katika amri kwamba kakuamrisheni muitekeleze na kukatazeni muache kuitekeleza. Ingawa hiyo ni maana ya pili, lakini sio maana iliyokusudiwa kimtiririko. Ndo ma atakum, na ngawira alizokupeni mtume, fakhudhu, zipokeeni. Wa maana hakum anu, na alizokukatazeni msichukue, fantahu, ziacheni. Ndio hasa asili ya hiyo aya. Nasun ala wujubi taati rasuli fi qismati alfai. Unaona, ni maelezo ya wazi kabisa katika kumtii mtume katika ugawanyaji wa ngawira. Na ngawira ziko namna mbili, kuna ghanima na kuna fai. Ghanima ni ile ambayo imetokewa jasho, watu wamepigana. Fai ni ile ambayo maadui wamekimbia, wameacha wenyewe. Na ndo hasa hii ilikuwa inazungumza ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura, kwamba mmekwenda watu wamekimbia, wameiacha mali. Labda kwa mifano ya kipwani, kuna samaki uliomvua, alafu kuna samaki umekwenda kuwakuta wamepwewa. Mmefika pale pwani, mmeona misamaki imekuja zake ufukweni inatapatapa tu. Hawa hakuna mtu aliyewavua, mnakwenda kuwaokota tu, hawa wamepwewa. Au mfano mwingine wa maembe, kuna maembe uliyoangua na kuna maembe yaliyodondoka umeyakuta chini. Kwa hivyo ngawira ya fai ni ile ambayo hamkupigana, hamkufanya kazi yoyote, wamekimbia, nyinyi mmechukua. Ndio hii inayozungumzwa hapa. Wa qawluhu subhana, na kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema min ba'di wasiyatin yusa biha au daini, baada ya wasia wote yusi biha, anahusia au daini. Ziko aya moja yusi biha na moja yusa biha. Hii inaonekana hapa ni yusi biha kwa sababu kuna yeye huko mwisho. Ingekuwa yusa biha pasingetiwa nukta mbili chini, ingekuwa ni alifu. Katika Qur'ani Sura Nisa kuna yusa biha na yusi biha. Hapa ni yusi. Min ba'di wasiyatin, baada ya wasia, yusi biha, anaohusia mtu au daini au deni. Sura Nisa. Nasun ni dondoo, yadulu ala taqdimi daini wal wasiyati ala almirathi, inaonesha kutoa kipaumbele kwa deni na wasia kabla nini ya mirathi. Msikimbilie kugawana mali ya marehemu kabla hamjaangalia deni lake analodaiwa kwanza, kwa sababu ile ni mali ya mtu mwingine, imo ndani ya mali yake. Lazima muirudishe mali ya mtu mwingine, alafu nyinyi mbakie na ile ile mali ya marehemu. Na wasia kama katoa, kwa sababu ule ni uamuzi wake kuhusu mali yake. Tekelezeni kwanza wasia, toeni hilo deni, alafu tena kilichobaki ndio mwanze kugawana. Kwa hivyo takdimu daini wal wasia, kutanguliza deni na wasia ala almirathi kuliko kurithi. Wakadhalika, na iko wazi deni liwe mwanzo. Watu wengine wanakoroga kwa kweli, hata kwenye fiqh wanatanguliza wasia kabla ya deni. Deni liwe mwanzo kwa sababu deni ni mali ya mtu mwingine, imo ndani ya mali ya marehemu. Wasia ni mali yake mwenyewe, anaigawa kwa mtu mwingine, lakini ile deni ni mali ya mwingine, imo ndani ya mali yake. Kwa hiyo rudisheni mali ya watu kwanza, alafu ndo mfikirie sasa kwenye kwa sababu unakwenda kwenye wasia alafu unaliacha deni Imo humo kwenye vitabu vya fiqh ukifika utakuta mivurugano ya namna hiyo. Wakadhalika ayatu haddi sariqa, na vile vile aya hukumu ya wizi, wa haddi zina, na hukumu ya uzinifu, tadulu kullu huma ala wujudi alhadd, wujubi alhadd, vyote vinaonyesha kuwa lazima pawepo na adhabu. Hizo zote nasi ziko wazi, hazina maana nyingine yote inayoweza kupatikana. Wa hukmu nafsi, na hukumu ya dondoo, wa hukmu dhahiri, ndio hukumu ya dhahiri. Wa huwa wujubi al-amali, nako ni wa huwa wujubu al-amali, nako ni kupasa kufanyia kazi, bi maana kwa maana yake, almutabadiru minhu, inofanya haraka kutokana na neno hilo, almaqsudu bidhati, inakusudiwa kwa dhati yake, wa salatan, na kimsingi, mahtimali tawili, pamoja na uwezekano wa mrejesho, inkana khasa, ikiwa khas, wa takhsisi, na takhsisi, inkana ama, ikiwa am, wa ihtimalu naskhi, na uwezekano wa kufutwa idhan vile vile bado upo. Lakini ilipokuwa lamma kana tathil ihtimalatu, kwamba uwezekano hizi la tastanidu ila dalili, hazitegemei hoja, maanake hakuna hoja iliyokuja. Kana hukmuhu qat'iyan yaqiniyan, hukumu yake itakuwa ni ya uhakika ya yaqini kabisa, madhali hatuna hoja nyingine yote ya kutafsiri vingine. Lakini ihtimalu litawili abadu, lakini uwezekano wake wa tawili uko mbali zaidi min ihtimali dhahiri, kuliko ilivyokuwa katika dhahiri lahu kwa hiyo tawili. Wa ta'wilu, na tawili ni nini? Anajaribu kusaidia. Sarfu lafdhi an dhahiri, kuligeuza neno kutoka dhahiri yake, bidalili shar'i, lakini kwa hoja ya kisheria. Piga mstari kwenye neno bidalili, kwa hoja ya kisheria. Huwezi kuligeuza neno katika maana yake ya juu ukaenda katika maana ya ndani mpaka uwe na hoja ya kisheria. Kama mfano siku hizi maneno ya Kiswahili sasa, basi bana we fanya hii kazi bana, tukimaliza utakula bata. Utakula bata maana yake nini? Unaona? Lakini kwani haiwezekani kukupa bata ukala? Sasa kwa nini imekuwa hivyo? Kwa sababu mazingira yetu tunaposemea lazima tuwe na hoja nyingine ya kutafsiri hapa bata maana yake nini. Tumeelewana vizuri hapa? Kwa hivyo huwezi tu kwenda kwenye maana nyingine mpaka uwe na hoja ya msingi ya kuliondoa lile neno katika maana ya kwanza kulipeleka kwenye maana ya nini? Ya pili au ya tatu. Ndio kula bata. Min nassin, pawe pana dondoo, au qiyasin, au mabadi tashrii, au misingi ya kuweka sheria, au ruhu sharia, au moyo wa kisheria, vitafafanuka hivyo. Mithlu takhsisi umumi al-bai'i fi ayati, kama ilivyo kwenye mifano ile ya mwanzo kuhusisha upana wa biashara katika aya wa halallahu al-bai'a wa bi ahadith an-nahi anil gharari, kwa zile hadithi zinazokataa utapeli au hadaa, wa ambai ma laysa inda al-insani, na mtu kuuza kitu ambacho si chake au hana, wa ambai thamari kabla budui salahihi, na kuuza matunda kabla maslahi yake hayajadhihiri, yani kuuza matunda kwenye mti bado machanga hairuhusiwi, ingawa ni biashara, kwa sababu hatujui yakipea yatakuwa vipi, inakuwa nayo ni hadaa fulani hivi. Ndio ile ya kumkodisha mtu, watu waole wanaijua hii kesi ya mtu kukodishwa maua Mwembe akakodishwa maua akawekewa maua yake pembeni. Huwezi kukodisha mti katika hatua ya maua, kwa sababu hatujui uko mbele kitatokea nini. Yanaweza kupata maradhi, yanaweza kupata upepo akaporomoka yote, yanaweza sizae, yanaweza kazaa maembe yasiwe hivyo. Subiri mpaka kitu kiwe tayari. Kabla budui salahi hairuhusiwi. Zote hizo kazikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kule kwenye aya alisema wa halallahu al-bai'a, Mwenyezi Mungu kaihalalisha biashara. Unaweza kusema hii si biashara tu, ndio, lakini baadaye Mtume akafanya takidi biashara ya aina gani inaruhusiwa na isiyoruhusiwa. Wa mithlu taqidi al-mutlaq, na mfano wa kufunga kilichoachilia, fi ayati, katika aya hurrimat alaykumul maitatu wad-dam, imeharamishwa kwenu kula kilichokufa chenyewe na damu. Maita manake kimekufa chenyewe hakijachinjwa. Bi ayati au daman masfuhan, au damu yenye kuchuruzika. Kwa hivyo damu iliyokatazwa hapa ni daman masfuha, piga mstari kwenye masfuha, yenye kuchuruzika, inayomiminika bobo bobo kama maji, sio ile damu iliyogandia. Ile damu iliyogandia imesameheka. Huku kwetu ukisema hivi watu wengine hawafahamu damu iliyogandia imesameheka vipi, kwa sababu sisi si watu wa manyama mengi. Watu wa Tanzania bara, hasa bara ya juu, wanaweza kuelewa. Anaweza akachinjwa mnyama au akawindwa mnyama, alafu nyama ikabidi ichomwe. Ikichomwa haijakoshwa vizuri, kuna unaiona sasa damu iko pale pale kwenye nyama, na watu wanachoma, wanageuza, tia chumvi, tayari wanakula. Lakini madhali damu yenyewe si ya kutoja to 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 to, basi si tatizo. Usiingie wasiwasi ukaanza kuikosha nyama kwa sabuni na brashi itoke damu, kwa sababu damu ni haramu. Au usifike huko. Kama unakosha unayo maji, kosha kiasi cha kawaida. Lakini kama nyama inaweza, kama za porini zile, hakuna maji hakuna nini ya kutosha, watu wanawinda, wakiwinda wanachuna, wanatundika kwenye mti, kwenye kitawi la mti, inatoja damu yenyewe ile. Basi kishakuwa damu ya kuchuruzika imekwisha, wanakatakata, wanachoma, watu wanakwenda mbele. Na wakati mwingine unasongwa na ugali, basi waisome namba, watu wanaondoka. Sasa damu ile haina uharamu, ingawa kuweza kuikosha ni bora kwa sababu za kiafya na nini Lakini damu iliyokatazwa ni masfuhan, ile yenye kutoja au yenye kuchuruzika. Ama hii nyingine, kila ukipika bucha pale utaikuta. Ndio wake zetu mara nyingi nyama wanazikosha sana, na wanasema wataalamu, nyama ukikosha sana pia inapungua ladha, inakoshwa kweli kweli. Na wengine wanaitia viungo mpaka mwisho unajiuliza huu ni mshikaki au katlesi Mimi napenda nyama vile vile tu, isitiwe viungo vingi. Kila ikiwa na shombo ndo bora zaidi kwangu mimi.
Lakini mie mapenzi yangu au damu masfuha. Kwa hivyo damu inayokusudiwa hapa ni damu yenye kuchuruzika au damu yenye kutoja. Wa ta'wilu shati, na kumtafsiri mbuzi. Shati ni mbuzi kwa Kiarabu, sio shati ili tunalovaa sisi kwa Kiswahili. Wa ta'wilu shati, na kumtafsiri mbuzi fi kauli sasa, katika kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, fi kulli 40 shatan shatun, katika kila mbuzi 40 atolewe mbuzi mmoja kwenye zaka. Mtu akiwa anamiliki mbuzi 40 akawafuga, ukapita mwaka mzima hawakupungua, ama wamebaki 40 kama walivyo au wameongezeka, basi atatoa mbuzi mmoja zaka yake. Fi kulli 40 shatan shatun, katika kila mbuzi 40 atolewe mbuzi mmoja. Fa ina dhahira, basi ilo dhahiri alla yujzia illa shatu min al-40, kwamba hatotosha isipokuwa mbuzi tu katika 40. Watu awalu, na itatafsiriwa biijzai, kwa kutosha, mayuadiluha, kilichokuwa sawa na mbuzi, min kulli mali mutakawimin, kwa kila mali yenye thamani. Yani si lazima mbuzi, hata thamani ya yule mbuzi. Una mbuzi wako 40, umepita mwaka, unajiuliza mbuzi mmoja nataka kumtoa zaka ni shilingi ngapi? Ukishajua bei yake, basi unaweza ukatoa hata pesa, si lazima utoe mbuzi. Ingawa hadithi imesema katika kila mbuzi 40 mbuzi huyu mmoja, lakini hata thamani ya mbuzi mmoja itakidhi mahitaji ya zaka, si lazima awe mbuzi. Lakini hiyo sasa ni tawili. Aludhahiri watakataa, watasema mbuzi mbuzi tu, hakuna namna nyingine, hamna kutoa pesa, kwani wakati wa Mtume pesa hazikuwepo. Sasa mbona nyewe mnataka sasa mtoe pesa na Mtume kasema mbuzi atolewe mbuzi? Ina maneno hiyo. Na hata hawa vikanzo waliokuja sasa ndio msimamo wao. Na itarejeshwa au itatafsiriwa kutosheleza mayuadilu kinachokuwa sawa sawa na huyo mbuzi, min kulli mali mutakawimin, kwa kila mali yenye kuthaminika, ikiwa ni thamani ya yule mbuzi. Na wakati mwingine hata ikiwa ni gunia la mpunga au magunia ya mpunga yatakokuwa bei yake ni sawa sawa na kununua yule mbuzi, au kama ni ya mahindi au kama ni ya ngano, yani chochote kile mbadala wa kile kilichokuwa kinatakiwa kutolewa, ikiwa kwa thamani moja. Kitu kikubwa ni thamani, si lazima utoe mbuzi. Kuna mwingine unampelekea mbuzi, shida yake sio mbuzi, shida yake ni mpunga. Kwa hivyo unaweza ukampelekea. Mwingine shida yake pesa, kwa hivyo mpelekee kile kitu ambacho kinaweza kuwa kwake ndio shida. Atasema lianna almaqsuda, kwa sababu maksudio mina zakati ya zaka ni saddu hajati alfaqiri, kukidhi mahitaji ya nani? Ya maskini. Piga mstari kwenye neno saddu hajati alfaqiri, sentence nzima hiyo ndio maksudio ya zaka, kukidhi mahitaji ya maskini. Sasa wewe unakwenda unampelekea, unamrundikia vitu ambavyo yeye kwake tena vinamwanzishia mchakato mwingine mzito. Tulijadili siku moja habari ya zakatul fitri kwamba je, inafaa kutoa pesa badala ya chakula? Jibu ndiyo, inafaa. Sisemi kwamba watu watoe pesa badala ya chakula, sisi tutasema inafaa. Nikawapa mfano, kuna mtu maskini siku ile ya sikukuu yeye hana pesa chochote, hana chakula, hana chochote, umeme anadaiwa, pengine mwenye nyumba kashamkaa kooni, ni sikukuu karibu, nipe japo chochote Na hivi wewe unampelekea kilo 2.5 mchele, mwingine kampelekea kilo 2.5, mwingine kipakiti cha mchele, mwingine kipakiti cha mchele, mwisho nyumba yake inageuka ghala ya michele. Lakini yeye pesa ya umeme hana, pesa ya kitoweo hana, pesa ya mafuta hana. Hii siku ya sikukuu unamuuzia nani? Maduka yote yamefungwa, kila mtu ana wake, kisha uweka ndani. Kwanza nataka nikwambie, katika siku ambazo biashara inakuwa ngumu ya vitu kama hivyo ni siku ya sikukuu, kwa sababu kila mtu tayari keshajipanga kutumia sikukuu yake. Huwezi wewe mwenye duka utampelekea saa ngapi? Nani ukamgongea mbe bwana na mchele nauza. Wewe jaribu siku moja Ahmad, kusanya magunia mawili matatu ya zakatul fitri, alafu siku sikukuu pita gongea watu, jamani nauza mchele. Watakwambia unaugua kichaa mentally na nafasi bado, nenda kule. Hasa kwa huku kwetu ni shida kubwa sana. Lakini ukimpa pesa inakuwa nyepesi. Sawa, mwingine kampelekea mchele, mwingine kampelekea pesa. Ndio maana kuna watu siku hizi wanafanya kitu kimoja, anapeleka pakiti ya mchele na shilingi 5,000. Hai 5,000 kamwambia nani ipeleke, kama yeye msimamo wake ni kupeleka mchele tu. Imetoka wapi? Bidaa au istihsan? Kwa kuona kwamba mchele mtupu utaliwa vipi? Haya, mchele huo utapikwa vipi huo? Hauna mafuta, hauna nazi, hauna nini, unapikwaje huo sasa?
Unaona? Watachemsha au hizo kuni nayo makaa anayo na umeme wa kuchemshia, atachemsha kwa nini? Unaona kazi hiyo? Kwa hivyo ukishakuwa upeo wako katika dunia ni mdogo, huyaoni maisha ya watu, ndio unaona ni kitu rahisi sana, lakini si kitu rahisi. Tumefahamiana? Ile inaitwa sadaqatul fitri au zakatul fitri. Kwa mantiki yake nini? Kwenye ile hadithi Mtume anasema aghnuhum anititwafi fi dhalika al-yawm, watoshelezeni wasizurure, wasihangaike katika siku ile, kila kitu mtu awe anaweza kuwa nacho. Kwa hivyo itafaa kutoa pesa vile vile, si lazima kutoa chakula tu. Wallahu aalam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.